أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Leo بإذن الله تبارك وتعالى وبمشيئته سبحانه ni siku ya Jumanne ya tarehe 2 ya Kiislamu mwezi wa Muharram mwaka 1443, ambayo siku ya leo ya Jumanne kwa tarehe ya Kizungu ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2021. Kawaida yetu katika siku hii ya leo huwa tunasoma kitabu Al-Irshadu ila sahihi al-i'tiqad wa radd ala ahli shirki wal ilhad. Lakini ni vyema kwa siku hii ya leo, kwa sababu tunatarajia ikifika siku nyingine kama ya leo siku ya Jumanne, basi tayari tunakuwa tumeingia mwezi 9 au tarehe 9 ya Kiislamu, ambayo ni sunna kufunga siku hiyo na siku ambayo inafuatia ya tarehe 10 ambayo ni siku ya Ashura. Kwa hiyo ni vyema tukapeana nasaha kuhusiana na mwezi huu wa Muharram na siku hizo ambazo zimo ndani ya mwezi huu wa Muharram, kwa maana siku ya mwezi 9 na siku ya mwezi 10 yaumu Ashura, ili nyoyo zetu zikaingia nguvu na kuchukua azma ambayo ilikuwa ni akid, azma ambayo ilikuwa yenye nguvu sana kuweza kufanyia kazi mwezi huu ambao ulikuwa mtukufu, kadhalika kufanyia kazi yale masiku ambayo yalikuwa yameainishwa ubora wake ndani ya mwezi huu wa Muharram. Kwa hiyo nasaha zetu ambazo tunazifanya kwamba ni muhadhara, tutazipa unwani inayosema Shahrullahi al-Muharram wa yaumu Ashura. Tutazipa unwani inayosema mwezi wa Allah ambao unajulikana Shahrullahi al-Muharram wa yaumu Ashura, na siku ya Ashura. Na mwezi wa Muharram ni miongoni mwa miezi ambayo ilikuwa mitukufu, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza miezi hiyo, na akasema katika kitabu chake kitakatifu, katika kitabu cha Qur'ani, Allah akasema katika surati Tauba aya nambari 36, Allah jalla jalaluhu anasema inna iddata shuhuri inda Allahi, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala 12 shahran, ni miezi 12.
Fi kitabillahi, katika kitabu cha Allah, yauma khalaqa as-samawati wal ardi, siku aliyoumba Allah mbingu saba na ardhi. Minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ilikuwa mitukufu. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ambayo ilikuwa madhubuti, hiyo ndiyo dini ambayo ilikuwa ya sawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu. Msiwe ni wenye kufanya mambo ambayo ya haramu mkadhulumu nafsi zenu. Msiwe ni wenye kufanya mambo ambayo ya maasia ikapelekea pahala mkaziweka nafsi zenu katika dhulma. Msiwe ni wenye kufanya mambo ambayo yalikuwa yamekatazwa, nafsi zenu mkaziweka katika pahala ambapo alipokuwa pabaya pa kuzidhulumu nafsi hizo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafsiri maneno ya Allah hayo kwa hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ipo katika Sahihi al-Bukhari na vile vile ipo katika vitabu vinginevyo. Hadithi ya Abu Bakrata radhiyallahu anhu, anasema Abu Bakrata anna nabiyya, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema as-sanatu, mwaka 12 shahran, mwaka una miezi 12. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi hiyo 12, miezi minne katika miezi hiyo 12 ni miezi mitakatifu, ni miezi mitukufu. Thalathatu mutawaliyat, miezi mitatu inafuatana, kwa maana ni yenye kufuatana. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja akasema Dhulqaada, au pia inasomwa Dhulqaida, mwezi wa Dhulqaada ambao huu Kiislamu ni mwezi wa 11 Kiislamu, kwa maana Kiislamu ni mwezi wa 11, lakini sisi Waswahili tunasema kwamba ni mfungo wa pili. Wa Dhulhijjati, na mwezi wa Dhulhijja ambao Kiislamu ndio mwezi wa mwisho, kwa maana mwezi wa 12 katika miezi ile 12, lakini sisi Waswahili tunasema mfungo wa tatu. Wal Muharram, na vile vile mwezi wa Muharram ambao huo sisi Waswahili ndio tunaita hivyo hivyo mwezi wa Muharram, lakini mwezi wa kwanza Kiislamu, ambapo sisi tupo katika mwezi huo hivi sasa, mwezi wa Muharram. Wa Rajabu Mudhar, na Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Shaaban, na Rajabu Mudhar, mwezi wa Rajab ambao upo baina Jumada na Shaaban. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari, amesimulia al-Imam al-Bukhari fi sahihihi, katika sahihi yake, wa ghairuhu, na wengineo. Waqala al-Hasan al-Basri, na akasema al-Imam al-Hasan al-Basri, inna Allah, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, iftataha as-sanata bi shahri al-haram, Allah azza wa jalla ameufungua mwaka, ameuanza mwaka kwa kuuanzisha na mwezi ambao ulikuwa ni mtukufu, nao ni mwezi wa Muharram. Kwa hiyo mwaka, mwezi wake wa mwanzo ambao unaanza katika mwaka, katika miaka ya Kiislamu, katika mwaka wa Kiislamu mwezi wake wa mwanzo ni mwezi ambao mtukufu. Kwa hiyo Allah ameuanza mwezi wake, yani ameuanza ule mwaka kwa mwezi ambao ulikuwa mtukufu. Wa khatamaha bi shahri al-haram, na Allah akauhitimisha mwaka kadhalika kwa mwezi ambao ulikuwa mtukufu, nao ni mwezi wa Dhulhijja. Kwa maana mwaka wa Kiislamu mwezi wake wa mwanzo unaanza ni mwezi mtukufu, na mwezi wake wa mwisho unamalizia ni mwezi mtukufu. Mwezi unaoanza katika mwaka ni mwezi wa Muharram, na mwezi unaomalizia katika mwaka ni mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo mwanzo wake mwaka unaanza na mwezi uliokuwa mtukufu ambao ni Muharram, na mwisho wake mwaka unamalizia na mwezi ambao mtukufu nao ni mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo Al-Hasan al-Basri anasema inna Allah iftataha sanata, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameufungua ule mwaka, ameuanzisha ule mwaka bishahri al-haram, kwa mwezi ambao ulikuwa mtukufu. Wa khatamaha bishahri al-haram, na vile vile Allah akauhitimisha mwaka huo kwa mwezi ambao ulikuwa mtukufu. Falaisa shahrun fi sana, Akasema Al-Hasan al-Basri, hakuna mwezi katika mwaka baada shahr Ramadhan, baada ya mwezi wa Ramadhan, a'zamu inda Allahi min al-Muharram, ambao ulikuwa mtukufu zaidi, ambao ulikuwa bora zaidi baada ya Ramadhani mbele ya Allah kuliko mwezi wa Muharram. Laqad ja'ala Allahu fatihata al-'am, ieleweke enyi ndugu zangu Waislamu, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameufungua ule mwezi au amejalia ufunguzi wa mwezi, ufunguzi wa mwaka. Laqad ja'ala Allahu fatihata al-'am, Allah amejalia mwanzoni mwa mwaka shahran mubaraka, amejalia kuwe na mwezi ambao wenye baraka, ndiyo mwezi huo ufungue ule mwaka. Naja Allahu fihi Musa alayhi salatu wassalam, Allah ameokoa kumuokoa mtume wake Nabiyullahi Musa ndani ya mwezi huo, wa qaumahu, na vile vile kaumu yake Musa akaiokoa ndani ya mwezi huo wa Muharram. Min Firauna wa qaumihi, amemuokoa mtume wake Musa na wale wafuasi wake kutokana na uadui wa Firauni na watu wake Firauni. Fasharaa fihi at-ta'a, basi Allah akaika sheria katika mwezi huo kutiiwa yeye, kufanyiwa utiifu, wal ibadata, na akaika sheria ndani yake ya kufanyiwa ibada, wasaum, na vile vile akaika sheria ya kufunga ndani ya mwezi huo. Fa'an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu anasimulia hadithi sahaba wa Mtume, hadithi ambayo ipo katika Sahihi Muslim. Qala, anasema Abu Huraira, qala Rasulullah, anasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, afdalu siyami baada Ramadhan, bora ya funga baada ya mwezi wa Ramadhan, shahrullahi almuharram, ni ile funga ambayo itakayofungwa ndani ya mwezi wa Muharram, mwezi wa Allah. Shahrullahi almuharram, mwezi wa Allah ambao unajulikana kwa jina la Muharram. Kwa maana funga hiyo ikifungwa ndani ya mwezi huo, basi funga hiyo ni funga ambayo ilikuwa bora sana. Mtume akaendelea kusema katika hadithi hiyo, afdalu salati, na bora ya sala baada alfaridha salatu llaili, na bora ya sala baada ya swala ya faradhi ni swala ya usiku ambayo waja wanuswali, wanaoamka swala za sunna zile za usiku ambazo waja wanazoswali swala hizo. Wakanu yusammuna shahra almuharram shahrullahi al-asam lishiddati tahrimihi, na walikuwa kuita mwezi wa Muharram kwamba ni mwezi wa Allah ambao ulikuwa kwamba haruhusiki mtu kufanya jambo, bali anatakana ajizuilie, asisikilize mambo ambayo yalikuwa haramu. Walikuwa kuita shahrullahi al-asam lishiddati tahrimi, kwa ule ukubwa na utukufu wake ambao ulikuwa ni mkubwa, kadhalika kwamba kuharamishwa, yani watu wasidhulumu nafsi zao kwa kiwango ambacho kikubwa ndani ya mwezi huo. Qala Abu Uthman, anasema wakanu yusammuna shahrullahi almuharram, wakanu yusammuna shahr almuharram shahrullahi alasam lishiddati tahrimihi, walmuharram summiya bidhalika, na Muharram umeitwa hivyo likaunihi shahran muharrama wa taakidan litahrimihi, na umeitwa mwezi wa Muharram kwa kule kuwa kwake kwamba ni mwezi ambao ulikuwa umetukuzwa, kadhalika kumeharamishwa ndani ya mwezi huo watu wasidhulumu nafsi zao, wasifanye mambo ya maasi, na mambo ya maasi yameharamishwa katika kila mwezi, lakini ndani ya mwezi wa Muharram yamekuwa uharamu wake ni mkubwa sana. Qala Abu Uthman an-Nahdi an salafi, anasema Abu Uthman an-Nahdi kutoka kwa salafi salih, kanu yuadhimuna thalatha asharat, wao as-salafi salih walikuwa wakitukuza makumi matatu, walikuwa wakitukuza makumi matatu as-salafi salih. Al-ashru al-akhir min Ramadan, kumi la mwanzo ambalo as-salafi salih walikuwa wakilitukuza ni lile kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Walikuwa wakilitukuza sana, walikuwa wakifanya bidii ya hali ya juu sana kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiwango ambacho kilichokuwa kikubwa sana.
Na kwa bidii ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Wao walikuwa wakijitahidi kwa juhudi ambayo ilikuwa kubwa sana, na walikuwa wakijitenga wakatafuta faragha ya kujikurubisha kwa Allah kwa kiwango ambacho kilichokuwa hakina mfano wake ndani ya mwezi wa Ramadhani katika lile kumi la mwisho. Walikuwa wakilitukuza sana kumi hilo. Wal ashru al-awwal, na vile vile lile kumi la mwanzo, min Dhulhijja, la mwezi wa Dhulhijja. As-salafi salih walikuwa wao wakilitukuza sana kumi hilo la mwezi wa Dhulhijja, lile kumi la mwanzo. Kadhalika walikuwa wakitenga muda wao wakitafuta faragha za kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kumi hilo la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja. Wal ashru al-awwal, na vile vile kumi la tatu ambalo walikuwa wakilitukuza ni ile kumi la mwanzo min al-Muharram, katika mwezi wa Muharram ambalo sisi tupo hivi sasa katika kumi hilo. Wa min adhimi fadlillahi, na miongoni mwa ukubwa wa fadla za Allah subhanahu wa ta'ala, anjala akhira shahr fil am, ni kule kujalia Allah subhanahu wa ta'ala mwezi wa mwisho katika mwaka, shahru ibadati wa taati, ni mwezi wa ibada na ni mwezi wa taa, ni mwezi wa kumtii Allah. Akajalia mwezi wa mwisho katika mwaka mzima, basi mwezi huo umalizie mwaka ni mwezi wa ibada na mwezi wa utiifu wa kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, nao ni mwezi wa Dhulhijja. Wa awwalu shahri fil am shahru ibadati wa taa, na Allah akajalia mwanzo wa mwezi, yani mwanzo wa mwezi katika mwaka, ambao mwezi wa mwanzo unaoanza katika ule mwaka ni akajalia mwezi wa ibada na mwezi vile vile wa kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni mwezi wa Muharram. Liyaftatiha almar'u, lengo na madhumuni ili mja apate kufungua amahu, ule mwaka wake, ili mja apate kuufungua mwaka wake biiqbalin, kwa jambo la kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wayakhtatimuhu biiqbalin, na vile vile ahitimishe kwa jambo la kumwelekea Allah. Ndiyo maana Allah kaeka mwanzo wa mwaka, mwezi unaoanza ni mwezi ambao ulikuwa mtukufu, ambao ni mwezi wa Muharram, ni mwezi wa kumtii Allah, ni mwezi wa ibada, ili mja aufungue mwaka wake kwa jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah akajalia mwisho wa mwaka, mwezi ambao unamalizia ule mwaka, akaujalia ni mwezi mtukufu ambao ni mwezi wa Dhulhijja, ili mja amalizie mwaka wake katika jambo la ibada na jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, anasema Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, man sama min Dhulhijja, yoyote ambaye atakayefunga katika mwezi wa Dhulhijja, wasama min al-Muharram, na akafunga katika mwezi wa Muharram, faqad khatama sana, basi mtu huyu anakuwa amehitimisha mwaka mzima bitaa, kwa jambo la kumtii Allah. Na hii kufunga mwezi wa Dhulhijja haina maana kufunga mwezi mzima, bali ni yale masiku ya 10 la mwanzo kufunga katika mwezi ule wa Dhulhijja. Na kufunga katika mwezi wa Muharram haina maana kufunga mwezi mzima, la, bali ni kufunga yale masiku ambayo yalitiliwa mkazo kufungwa katika mwezi huu wa Muharram. Waftataha, na akaufungua mwaka huo bitaa, kwa mwezi wa utiifu. Fayurja, basi panatarajiwa an tuktaba lahu sanatuhu kulluha, panatarajiwa kuandikiwa kwa mja huyo mwaka wake wote kuandikwa kwamba taa, kwamba huyu mwaka wake wote amefanya utiifu. Fa inna man kana awwalu amalihi, kwa sababu yule ambaye atakayekuwa mwanzo wa matendo yake taa, ni jambo la kumtii Allah, wa akhiruhu ta'atan, na mwisho wake ni jambo la kumtii Allah, fa huwa fi hukmi man istaghraqa bitaati ma baina al-amalayn, basi mtu huyo anaingia katika hukumu ya yule mtu ambaye alikuwa amezama katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala baina ya matendo mawili katika ile miezi miwili. Waqad samma an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Ieleweke vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuita hadha shahr, ameuita mwezi huu shahrullahi almuharram, ameuita kwamba ni mwezi wa Allah ambao ulikuwa Muharram, ulikuwa mtukufu. Fakhtassahu, akahusisha mwezi huo Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam biidafatihi ila Allah, kwa kule kuegemeza mwezi huo kwa Allah, akasema shahrullahi, mwezi wa Allah. Katika miezi 12 hutokuta katika mwezi wowote ambao Mtume amesema shahrullahi, bali huu hadithi imekuja ni sahihi kabisa, akauegemeza mwezi huu akasema kwamba ni shahrullahi. Kwa hiyo akauhusisha Mtume sallallahu mwezi huo biidafatihi ila Allah, kwa kuegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idafatuhu ila Allah, na jambo la kuegemeza kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi huo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tadullu ala sharfihi wa fadlihi, inajulisha kwamba juu ya utukufu wake mwezi huo na ubora wake. Walamma kana hadha shahru mukhtassan biidafatihi ila Allah, na zama ilivyokuwa kwamba mwezi huu ni mwezi ambao ulikuwa umehusishwa kule kuegemeza kwake kwa Allah. Wa kana siyamu min baini al-a'mali, na ikawa kufunga ni baina yale matendo mukhtassan yalikuwa yamehusishwa biidafatihi ila Allah, kuegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasibun an yukhtassa hadha ash-shahru al-mudhafu ila Allah bil-amali al-mudhafu ila Allah al-mukhtass bihi wa huwa as-sawm. Basi imenasibiana kuhusishwa mwezi huu kwa kule kuegemezwa kwa Allah kwa yale matendo ambayo yalikuwa yameegemezwa kwa Allah ambayo yanamhusu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ikiwemo jambo la kufunga. Yaangalie hayo ameyasema Ibn Rajab al-Hanbali katika Lataif katika ukurasa wa 85 mpaka 86. Wa mimma ikhtassa bihi shahrullahi al-Muharram, wa mimma ikhtassa bihi shahrullahi al-Muharram yawmuhu al-ashir, na miongoni mwa yale ambayo yalikuwa yamehusishwa nayo mwezi huu, mwezi wa Allah ambao ni mwezi wa Muharram, ni ile siku yake ya 10, wa huwa yaumu Ashura, nayo ni siku ya Ashura. Wa huwa yaumu mubarak, nayo ni siku ambayo ilikuwa imebarikiwa. Muazzam mundhu alqidam, imetukuzwa siku hiyo tangu na tangu zama za nyuma huko. Falyahud, basi wale Mayahudi atba'u Musa alayhi salatu wassalam, wafuasi wa Musa alayhi salatu wassalam, kanu yuadhimuna yauma Ashura, wao walikuwa wakiitukuza ile siku ya Ashura, wayasumunahu, na walikuwa wao wakiifunga siku hiyo, wayattakhidhunahu aidan lahum, na wao walikuwa wakifanya kwamba hiyo siku ya Ashura ni sikukuu kwa wao. Wayulabbisuna fihi nisaahum hilyahum wallibasa alhasani aljamil, na wao walikuwa wakiwavisha wale wake zao, dada zao, watoto wao, wakiwavisha mapambo yao yalikuwa mazuri na nguo zao ambazo zilikuwa ni nzuri. Kwa maana wao walikuwa wakijua kwamba siku hii ni siku ambayo ilikuwa tukufu sana. Wanasema maulama, wasiru dhalika, na siri ya jambo hilo, annahu alyawmu alladhi naja Allahu fihi Musa alayhi salatu wassalam, kwamba hiyo ni siku ambayo alladhi naja Allahu, Allah ameokoa fihi, kumuokoa ndani yake katika siku hiyo Musa alayhi salatu wassalam, kumuokoa mtume wake Musa alayhi salatu wassalam min Firaun, kutokana na Firaun. Na hayo yamethibiti katika hadithi an Ibn Abbas, kutoka na hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-madinata, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefika katika mji wa Madina. Faraa al-yahud, bas baada ya kufika mtume katika mji wa Madina akawaona Mayahudi tasumu yauma Ashura, wakifunga ile siku ya Ashura. Baada ya kuwaona wao wanafunga katika siku ya Ashura, faqala, mtume akasema, ma hadha, hichi nini ambacho mnachokifanya? Qalu, wale wakasema, hadha yaumu salih, hii ni siku ambayo ilikuwa njema, hii ni siku ambayo ilikuwa ni nzuri, hii ni siku ambayo ina fadhila ndani yake. Naja Allahu fihi bani Israil, Allah ameokoa ndani yake kuokoa na Israeli min aduwihim, kutokana na adui yao Firaun. Fasamahu Musa, basi Nabiyullahi Musa ameifunga siku hiyo. Kwa maana Nabiyullahi Musa baada ya kuokolewa, yeye akaifunga siku hiyo kwa kumshukuru Allah na kujikurubisha kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari, amesimulia al-Imam Bukhari. Wa an Abi Musa radhiyallahu anhu, na kutokana na hadithi ya Abu Musa radhiyallahu anhu qala, amesema kana ahlu Khaybar, walikuwa watu wa Khaybar, yasumuna yauma Ashura, walikuwa wakiifunga ile siku ya Ashura, yattakhidhunahu aidan, wakiifanya siku hiyo kuwa ni sikukuu, wayulabisuna nisaahum fihi hilyahum, walikuwa wakiwavisha wale wanawake zao, watoto zao, dada zao, ndugu zao wa kike na dada zao na wengineo katika watoto wao, wakiwavisha mavazi yao yalikuwa mazuri. Hadithi kadhalika ipo katika Sahihi al-Bukhari. Wakadhalika an-Nasara, na vile vile wanasara na wao kana lahum hadhun min ta'dhimi hadha al-yawm, pia kwa wao kulikuwa kuna sehemu ya kutukuza siku hii, kuitukuza hii yaumu Ashura. Wa dhahir, maulama wanasema na dhahiri annahum fi hadha tabau lilyahud, wao katika upande huu wa kuitukuza siku hii sio kwamba na wao labda aliokolewa Isa au kwamba kulitokezea tukio kwa wao hao wanasara, la, bali wao wamefuata kufuata nini? Kuwafuata Mayahudi. Kwa nini? Idh, kwa kuwa anna kathira min shari'ati Musa alayhi salatu wassalam, kwamba sheria, sehemu kubwa ya sheria ya Musa alayhi salatu wassalam lam yansakh bi shari'ati Isa, haijafutwa kwa kuja sheria ya Isa, hapajafutwa, bali sheria ilikuwa inaendana bidalili qaulihi ta'ala, kwa dalili ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema katika suratu Al-Imran aya nambari 50 aliposema waliuhilla lakum, na ili mimi nikuhalalishieni nyinyi baadhi alladhi hurrima alaykum, baadhi yale ambayo nyinyi mlikuwa mmeharamishiwa. Kwa maana sheria ndio ile ile ambayo Allah wana Israeli waliharamishiwa baadhi ya mambo kwa kule kuchupa kwao mipaka, kwa maana walikuwa wamehalalishiwa mwanzo, lakini baadaye wao wenyewe wakaingia katika jambo la kuharamishiwa mambo yale. Kwa hiyo Allah baadaye akaondosha mambo yale. Wa hata Quraish, kuna kauli ya baadhi ya ahlul ilm wanasema hata Maquraish, fa innaha ala wathaniyatiha wa ibadatiha al-asnam, wao juu ya kwamba walikuwa wakiabudia masanamu na wakawa ibada zao zote wanazielekea kuzielekeza kwa masanamu, lakini kanat tasumu yauma Ashura, walikuwa wao wakifunga siku ya Ashura, watuadhimuhu, na alikuwa akiitukuza. Taqulu Aisha, anasema Aisha radhiyallahu anha, kanat Quraish, walikuwa Makuraishi, tasumu Ashura, walikuwa wao wakifunga siku ya Ashura fil jahiliya, katika zile zama za kijahilia. Rawahu Muslim, hadithi amesemea al-Imam Muslim. Wa amma sirru siyamihim hadha, na ama siri ya kufunga kwao jambo hili, fala'allahu mimma warathuhu min ash-shar'i salif, huenda siri ya kufunga kwao hao Makuraishi ni kule kurithi kwao ni katika yale mambo ambayo wao walikuwa wamearithi kutoka katika sheria ya wale ambao walikuwa wametangulia, ndio wao wakawa wamefanini, wakawa wanafunga siku hiyo, kwa sababu itakuwa imerithi kwa wazazi wao ambao jambo hilo limetoka mbali, kwa sababu kitendo cha tangu Musa, Isa, hapo ikawa hakuna mtume tena. Kwa hiyo baadhi ya watu wakaathirika na sheria zile ambazo walizokuja nazo Nabii Musa na sheria ambazo walikuja nazo Isa pale Maka, watu zikaingia baadhi yao, na kuja Nabiullah Ibrahim na mengineo ambayo yalikuwa yamejiri. Sasa kuna mambo ambayo yakawa yapo. Kwa hiyo miongoni mwa hayo ambayo yalikuwepo, maulama wanasema siri ambayo ilikuwa ipo wao, kwa nini akawa wanafunga siku hiyo ya Ashura, wanasema kwamba huenda ikawa kwamba ni katika yale ambayo wao walioarithi kutoka katika sheria za wale ambao walikuwa wamepita huko nyuma.
Wa an Ikrima, na kutoka kwa Ikrima, annahu suila an dhalika, kwamba Ikrima aliulizwa kuhusiana na jambo hilo, faqala, akasema adhnabat Quraish dhanban fil jahiliya, kwamba aliulizwa Ikrima, kwa nini Makuraishi walikuwa wakifunga wao siku ya Ashura? Pempokelewa athari hiyo, anasema akasema Ikrima kwamba Makuraishi walikuwa wametenda dhambi fil jahiliya, katika zama za kijahilia. Faadhuma fi sudurihim, kwa hiyo jambo hilo likawa ni kubwa sana katika vifua vyao. Faqila, pakasemwa sumu Ashura yukaffiru dhalika, fungeni siku ya Ashura, basi jambo hilo litafuta dhambi hiyo. Kwa hiyo ndio wakawa wanafunga siku hiyo, na wengineo wakasema kwamba sababu nyingineyo sio kwa hiyo. Wahina jaa alislam, na wakati ulipokuja Uislamu, wahajara Rasulullah, na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kahama ila almadinati, kuhamia katika mji wa Madina. Waraa alyahuda, na akawaona Mayahudi yasumuna hadha alyawm, wakiifunga siku hii farhan, kwa kufurahi, binajati Musa, kwa kuokoka Nabii Musa na kuokolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alipouliza kwa nini mnafanya hivi, wakasema kwamba sisi tunafunga siku hii kwamba Allah alimuokoa mtume wake Musa kutokana na Firauni. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hivyo akasema, ana ahaqu bi Musa minkum, mimi ninastahiki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi, kwa maana mimi nastahiki kufunga kwa sababu Musa ni mtume ambaye ametumwa na sheria zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi Muhammad ni mtume vile vile nimetumwa na sheria zitokazo kwa Allah, kwa hiyo mimi nastahiki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Fasamahu, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akaifunga hiyo, wa amara bisiyamihi, na akamrisha kufungwa kwake siku hiyo yaumu Ashura. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Na hapo alipoamrisha ikawa mwanzoni funga hiyo ni funga ambayo ilikuwa ya wajibu, lakini tutakuja kuona maelezo yake kwa urefu baada ya adhana isha biidhnillah tabaraka. Naam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akasema kwamba mimi nastahiki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Kwa hiyo fasamahu, akaifunga siku hiyo ya yaumu Ashura, wa amara bisiyamihi, na akamrisha kufungwa kwake siku hiyo. Wa kana dhalika fi awwali sanati thaniya, na jambo hilo lilikuwa ni katika mwanzo wa mwaka wa pili. Fakana siyamuhu wajiban, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoamrisha kwamba siku hiyo ifungwe, ikawa ni funga ambayo ilikuwa ya wajibu. Falamma furidha Ramadhan, basi zama ilipofaradhishwa Ramadhan, intakala sawmuhu min al-amri ila tatawwu'i, kwa hiyo ikaondoka funga hiyo ya Ashura kutoka katika amri ya wajibu ikaenda katika sunna ambayo ilitiliwa mkazo. Wa idha alimna, basi tutakapotambua anna sauma Ramadhan, kwamba kufunga mwezi wa Ramadhani fi sanati thania, ilikuwa ni katika mwaka wa pili ndiyo imefaradhishwa hiyo Ramadhani, lilhijrati, katika mwaka wa pili wa Hijria. Tabayyana lana, itabainika kwetu sisi anna al-amra bisawmi Ashura, kwamba amri ya kufunga siku ya Ashura wujuban ilikuwa ni wajibu, lam yaka illa fi ami wahid, kwamba jambo hilo la kufunga siku ya Ashura ikawa ni wajibu halikutokezea isipokuwa katika mwaka mmoja tu. Takulu Aisha radhiyallahu anha, anasema Aisha radhiyallahu anha, falamma qadima sallallahu alayhi wasallam almadinata, zama Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika katika mji wa Madina, samahu ay Ashura, alifunga hiyo siku ya Ashura, wa amara bisiyamihi, na akamrisha kufungwa kwake siku hiyo. Falamma furidha Ramadhan, zama ilipofaradhishwa Ramadhan, taraka yauma Ashura, akaiacha kuifunga hiyo siku ya Ashura, kuonyesha kwamba hii ni funga sasa imekuwa nini ya sunna, sio ya wajibu. Faman shaa samahu, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yoyote ambaye atakayekuwa anataka atafunga siku hiyo, waman shaa tarakahu, na yoyote ambaye atakayetaka ataiacha funga hiyo. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia Imam Bukhari. Wa saumu Ashura, na tuelewe funga ya siku Ashura, wa illam yuaddu wajiban, ijapokuwa kwamba haikuhesabiwa kwamba ni wajibu, kwa maana imekuwa sasa kwamba ni funga ya sunna ambayo iliyotiliwa mkazo.
Fahuwa mimma yanbaghi alhirsu alayhi ghayat alhirs, basi hiyo funga ya Ashura ni miongoni mwa mambo ambayo inatakikana kufanyia bidii, kuyafanyia pupa, upewa kuyafanyia pupa. Wadhalika lima yati, na hayo ni kwa haya yafuatayo. Kwanza ieleweke, siyamuhu, kufunga kwake siku hiyo yaumu Ashura, yukaffiru sanata almadhiya, kwamba funga hiyo inafuta madhambi ya mwaka mzima uliopita. Dalili hayo fa fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim, anna rajulan, kwamba mtu mmoja saala Rasulullah, alimuuliza mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, an siyami Ashura, kuhusiana na kufunga siku ya Ashura. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ahtasibu ala Allah, mimi naidhania siku hiyo kwa Allah, mimi naihesabu siku hiyo kwa Allah, kwa maana ninayakini nayo, nayakinisha kwamba siku hiyo kwa Allah, ayukafira sanata, kwamba siku hiyo mtu akifunga inasamehe dhambi ya mwaka mzima, allati qablahu, dhambi ya mwaka mzima, mwaka ambao kabla ya kuifunga siku hiyo, kwa maana kabla ya kufika siku hiyo kuna mwaka huko mtu amefanya haya na yale ya kumwasi Allah. Kwa hiyo ilipofika siku hiyo mtu akaifunga, basi ule mwaka uliopita yeye aliokuwa ameyafanya haya na yale katika mambo ya haramu, katika mambo ya maasi, basi inasamehe, inafuta dhambi ya mwaka mzima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pupa sana ya kuifunga siku hii, siku ya Arafa. Faqad rawa Ibn Abbas, amesimulia sahaba Mtume Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, kama ilivyokuwa athari hiyo ipo katika Sahihi al-Bukhari. Anasema Abdullah ibn Abbas, ma raaitu an-nabiyya, sijamuona mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam yataharra sawma yaumi fadlihi, kuifunga siku ambayo ina ubora wake, ala ghairihi, kuliko nyingineyo. Anasema ma raaitu an-nabiyya, sijamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yataharra sawma yaumi, akijihimiza kuifunga siku, fadhalahu, isomo hivyo, ala ghairi, akiifadhilisha siku hiyo kuliko nyingine, illa hadha al-yawm, isipokuwa siku hii yaumu Ashura, siku ya Ashura. Rawahu al-Bukhari, hadithi ya Muslim al-Imam Bukhari. Wa wuquu hadha al-yawm fi shahri llahi al-Muharram alladhi yusannu siyamuhu, na siku hii imetuuka au ipo katika mwezi wa Allah ambao unajulikana mwezi wa Muharram, ambayo inasuniwa kufunga kwake siku hiyo. Kana sahabatu radhiyallahu anhum yasumuna, masahaba na wao vile vile walikuwa wakiifunga siku hiyo. Kadhalika yusawimuna fihi sibyanahum, kadhalika walikuwa wakiwafungisha watoto wao siku hiyo. Ta'widan lahum ala alfadl, kuwazoesha katika kuzipata zile fadhila. Fa'ani Rabi'i binti Muawidh, kutoka kwa Rabii binti Muawidh qalat, amesema arsala an-nabiyu, mtume alituma ujumbe sallallahu alaihi wasallam, ghadata Ashura, asubuhi ya siku ya Ashura, ila qura al-ansar, katika vijiji vya Ansar alituma ujumbe akasema hivi: man asbaha muftiran, yoyote ambaye alikuwa amepambazukiwa, kwa maana ameamka asubuhi muftiran, hali ya kuwa amekula, hali ya kuwa amefungua kinywa, falyutim baqiyata yaumi, basi na akamilishe ile baki ya siku yake, kwa maana jizuilia sile. Wa man asbaha saiman, na yule ambaye alikuwa ameamka asubuhi alikuwa amefunga, falyasum, basi na afunge. Qalat, anasema Rabi binti Muawidh, fakunna nasumuhu, basi sisi tulikuwa tukifunga siku hiyo, wanusawimu sibyanana, na tukiwafungisha watoto wetu, wanajalu lahum al-lu'bata min al-'ihn, na tukiwajalia wao, tukiwawekea wao, yani kwamba kitu cha kuchezea kinatokana na pamba, yani kama pamba kuwapa. Fa idha baka ahaduhum ala ta'am, basi anapolia mmoja wao katika wale watoto juu ya kuhitajia chakula, a'tainahu dhaka, tulikuwa tukimpa sisi hiyo pamba akichezea, hata yakunu inda al-iftar, hata yakuna inda al-iftar, mpaka inafika ule wakati wa kufungua, kwa maana wakati wa magharibi ule. Kwa hiyo hapo sasa ndo anapewa chakula, lakini watoto ambao walikuwa tayari wapo katika umri ambao wa kuzoeshwa kufunga, sio kwamba watoto ambao walikuwa wadogo sana. Na hii yote Maulama anasema athari hii vile vile inaonyesha Kwamba hiyo funga wakati huo ambapo walipokuwa wakifanya jambo hilo, funga hiyo ilikuwa ni funga ya wajibu, ilikuwa kabla ya kufaradhishwa ile funga Ramadhani. Wakana baadhi salafi yasumuna yauma Ashura fi safari, na walikuwa baadhi salafi wakifunga funga hiyo ya yauma Ashura fi safari, wakiwa safarini. Wa minhum, na miongoni mwa hao ambao walikuwa wakifunga, Abdullah ibn Abbas alikuwa akifunga wakati anapokuwa safarini. Wa Abu Ishaq as-Sabi'i, na Abu Ishaq as-Sabi'i vile vile alikuwa akifunga anapokuwa safarini. Wa Zuhri, na al-Imam Zuhri vile vile alikuwa akifunga funga hiyo ya Ashura inapomfikia hali ya kuwa yeye yupo safarini. Wa kana az-Zuhri yaqul, na al-Imam Zuhri alikuwa akisema, Ramadhan lahu iddatun min ayamin ukhra, Ramadhani ina idadi ya masiku mengine. Kwa maana mtu ameruhusika kwamba safarini akiwa kwamba imemfikia Ramadhani na yuko safarini kula mchana wa Ramadhani, lakini kwamba Ramadhani imekuwa masiku mengine, kwamba ipo ruhusa kuja kulipa nini, kuja kulipa kwa masiku mengine. Wa Ashura yafutu, na siku ya Ashura mtu akiwa imemfika safarini ikesha ikawa hajaifunga inampita, hatoweza kuja kuilipa tena, akasema leo mimi nimefika nyumbani, wacha nilipe yaum Ashura. Hapajaikwa hivyo, ikikupita imekupita. Wanassa Ahmadu, na ametoa maelezo al-Imam Ahmad ibn Hanbali ala annahu yusamu Ashura fi safari, kwamba hiyo funga ya Ashura inafungwa wakati mtu akiwa safarini. Wa sunna fi sawmi hadha al-yawm, na sunna katika kufunga siku hii ya yaum Ashura, an yasuma tasi' qablahu, ni kuifunga siku ya 9 kabla kufika hiyo siku ya Ashura. Liqauli Rasulillah, kwa kauli ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hadithi ambayo rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim. Mtume amesema, la in baqitu ila qabil, ikiwa mimi nitabakia mpaka katika mwaka utakaokuja, la asumanna tasi'a, basi mimi nitaifunga, nitaanza kuifunga hiyo siku ya Ashura kuanzia siku 9, kisha nitafunga siku ambayo inafuatia. Hadithi rawahu Muslim. Wala yukrahu ala sahihi, na ieleweke vile vile hapachukizwi juu ya kauli ambayo ilikuwa sahihi, ifradu liyaumi al-ashir, kupwekeka mtu na kuifunga ile siku ya 10 peke yake bisaum, akaipwekesha ile siku ya 10 peke yake kuifunga, hapachukizwi jambo hilo, kwa maana yeye uwezo wake ni mdogo wa kufunga, akasema mie 9 siwezi, nitakuja kufunga hii ya kileleni yao ile siku ya 10, basi hapachukizwi, panarusika kwake yeye kuifunga siku ya 10, kama qala Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kama ambavyo alivyosema Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Anasema Ibn Taymiyyah, wa in lam yatamakkanu al-insanu min sawmi yawmin qablahu, na ikiwa mwanadamu hakumakinika, hakuwa na uwezo wa kuifunga siku hiyo, kuifunga siku kabla yake, au baadahu, au kuifunga siku baada yake, wasama Ashura wahdahu fala haraja alayhi, na akaifunga ile siku ya Ashura peke yake, hakuna uzito wote wala hakuna ubaya wote. Wa in wafaqa yawma as-sabti, hata ikiwafikiana na siku ya Ijumamosi, kwa sababu baadhi ya maulama wanasema kwamba haifai kufunga siku ya Jumamosi, na dalili za hadithi zimekuja, na huo ni msimamo wa Sheikh Al-Albani, hata ikiwa imeangukia siku ambayo ilikuwa tukufu. Lam yukrahu, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, hapachukizwi jambo hilo. Yaangaliayo katika sharhi juzuu ya 7 ukurasa 533. Wa amma ma warada fi ba'd al-ahadithi, ama yale ambayo yalikuwa imekuja katika baadhi ya hadithi, min istihbabi al-ikhtidab wal-ightisal wat-tawsi'ati 'ala al-'iyal fi yawm Ashura, fakullu dhalika lam yasihu minhu shay'un. Ama yale ambayo yalikuja katika hadithi yakawa yanazungumzia kupendekezwa watu kupaka hina na kukoga, watausia kadhalika vile vile kufanya wasaa wa mambo kwa familia katika siku ya Ashura, fakullu dhalika lam yasihu minhu shay, yote hayo hapajasihi chochote kile. Pakahusishwa kwamba kukoga maalumu special, kama vile ambavyo inapohusishwa mwezi 27 ya Rajab, kwamba mtu atakayekwenda kukoga mwezi 27 ya Rajab, yeye ni mtu wapi? Peponi moja kwa moja, na atapata thawabu za mitume 7 akikoga katika mwezi 27 mwezi Rajab. Haya ni mambo ya bid'a, hapajathibiti mambo hayo.
Kwa hiyo vile vile yale ambayo yalikuwa yananasibishwa katika mwezi wa Muharram kwamba kukoga, sijui kupaka hina, yani zile ndevu, au kufanya hichi na kile katika mambo ambayo hajaja dalili hizo kwa sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote hayo ni katika mambo ambayo yalikuwa bid'a na ni mambo ambayo yalikuwa hajathibiti. Na hayo ukiyataka yaangalie katika Lataiful Arif katika sahifa 125. Waqala Ibn Taymiyyah, na akasema Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, lam yarid fi dhalika hadithun sahih, hapajaja katika mambo hayo hadithi ambayo ilikuwa sahihi, yani nabii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ani ashabi, wala kutoka kwa masahaba zake, wala istahabba dhalika ahadun min a'immati almuslimin, wala hajapendezesha mambo hayo yoyote katika wale maimamu wa Kiislamu, wala rawa ahlul kutubi almu'tamada fi dhalika shay'a, wala hakuna katika watu wa vitabu ambao vitabu vyao vinategemewa, hakuna yoyote ambaye alikuwa amesimulia katika hayo chochote kile, la sahihan, sio sahihi, wala dhaifan, wala dhaif, wala yu'rafu shay'un min hadhihi alahadith ala ahli alqurun alfadila, wala hapajulikani chochote kupitia hadithi hizi ambazo zilikuwa zinazungumzia kukoga katika mwezi wa Muharram au kupaka hina katika mwezi wa Muharram au kufanya haya na yale katika mwezi wa Muharram, hali ya kuwa kwamba hapajathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapajulikani hadithi hizo ambazo watu walizokuwa wamezitunga ala ahdi alquruni alfadila, katika zile zama za karne ambazo zilikuwa bora. Iangalie hayo katika Majmuu al-Fatawa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika juzuu ya 25 ukurasa wa 299 na vile vile 317 Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameeleza hayo. Waqala al-Hafidh Ibn Rajab, na akasema al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab, wa amma ittikhadhuhu ma'taman kama tafalu ar-Rafidha li ajli qatl al-Husayn, ama kujalia hiyo siku ya Muharram kwamba ni siku ambayo ma'taman, kwamba watu wanakusanyika kisha wanapeana huzuni, wanafanya mambo ya huzuni. Ma'tam maana watu wamekusanyika sehemu katika jambo la huzuni, kama vile ambavyo wanaofanya wale mashia, wanakusanyika sehemu kisha wanahuzunika, wanajipiga visu, wanajipiga haya na yale, katika mambo ambayo yalikuwa bid'a, mambo ambayo uzushi, mambo ambayo ya kujidhuru. Na hawa ni kwa sababu wamechupa mipaka katika dini. Allah akawatia adabu kwa wao wenyewe kujitia adabu. Kwa hiyo utajikuta kwamba anachukua visu anajipiga huko, au anaweka makaa ya moto makali, wanaweka kuanzia hapa mpaka mwisho kule, kisha watu wanavua viatu wanapita mbio, makaa ya moto ambayo yalikuwa makali, yani ule moto ambao unarindima ule, yani ukiangalia unaona sasa kwamba moto ule mkali unawaka. Kwa hiyo ndio wanaweka pale, kisha watu wanapita kwa mbio miguu, wanapita huku wenyewe wanaona kwamba wanatukuza huu mwezi wa Muharram na wanatukuza ile siku ambayo alikuwa ameuliwa nani? Ameuliwa Hussein, ala zamihim, juu ya kule kujigamba kwao. Fahuwa man amala, asema fahuwa min amali man dhalla sa'yuhu fi alhayati dunya, anasema basi kitendo hicho ni kitendo cha yule ambaye alokuwa imepotea bure juhudi yake fil hayati dunya, katika uhai wa kidunia. Fahuwa min amali, basi hicho ni katika kitendo man dhalla sa'yuhu, ya yule ambaye alikuwa imepotea bure bidii yake fil hayati dunya, katika maisha ya kidunia. Wa huwa yahsabu annahu yuhsinu suna, na yeye anadhania kwamba anatenda matendo mema, kumbe anafanya jambo ambalo lilokuwa halina faida yote, bali na madhara na yeye. Walam ya'muru Allahu, wala hajaliamrisha jambo hilo Allah, wala rasuluhu, wala mtume wake sallallahu alaihi wasallam, biittikhadhi ayyama masaibi al-anbiya wa mautihim ma'taman, kwamba kufanywa zile siku ambazo walizopata misiba manabii na kule kufa kwao kujaliwa kwamba ni siku ambazo watu wanakusanyika kisha wakahuzunika. Fakaifa biman huwa dunahum, vipi kwa wale ambao walikuwa sasa kinyume chao. Hayo ameeleza al-Imam al-Hafiz Ibn Rajab al-Hanbali katika Lataiful Ma'arif katika sahifa ya 126. Na hii Lataiful Ma'arif sio kitabu kikubwa kama hii Al-Irshad ila Sahihi al-I'tiqad, kwa maana ni kitabu ambacho kina nini moja tu, juzuu moja. Kwa hiyo shahrul haram mubarak wa saumu fihi mudhaafu, kwamba ni mwezi ambao ulikuwa mtukufu Na funga ndani yake ni yenye kulipwa malipo ambayo yalikuwa nyongeza katika siku, katika mwezi huu ambao ulikuwa mtukufu, na hususan hii siku ya Ashura na siku 9 na siku ya 10 na siku ya 11. Kwa hiyo tuelewe, enyi ndugu zangu Waislamu, kwamba mwezi huu wa Muharram ni katika miezi ambayo ilikuwa mitukufu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake akaweka siku ambayo siku hiyo mtu akifunga basi anasamehewa madhambi ya mwaka mzima uliopita. Kadhalika siku hiyo Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam ameifunga siku hiyo kwa kushukuru zile neema ambazo Allah alizomneemesha, na miongoni mwa neema hizo kwamba amemwokoa kutokana na Firauni, kadhalika wale wafuasi wake wameokolewa kutokana na Firauni, kadhalika kwamba Firauni ameangamizwa katika siku hiyo, na vile vile kwamba ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifunga, maswahaba zake wameifunga. Na pia tuelewe kwamba katika mwezi huu wa Muharram watu wamezusha mambo mengi sana, watu wamezusha mambo mengi sana, na mambo hayo ni mambo ambayo yalikuwa hakuna dalili yoyote, hakuna ithibati yoyote ambayo ilikuwa imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa masahaba kwa yale ambayo walikuwa wameyazusha, na mashia wao katika hayo, yani ndio wamechupa mipaka. Na mtu ambaye alikuwa anaitakidi itikadi iliyokuwa sahihi, itikadi ambayo ilikuwa sawa, basi inajulikana kwa uwazi kabisa kwamba hawa mashia si katika Uislamu. Kwa wazi itambainikia kwamba mashia si katika Uislamu kwa zile itikadi zao ambazo walizokuwa wako nazo. Mashia ni watu ambao walikuwa wamepotoka. Sasa katika mwezi huu wa Muharram wanayafanya mambo mengi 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 ambayo yalikuwa hayapo kabisa, wala hakuna ishara yake kabisa, ambayo yanakwenda kinyume na Uislamu kabisa. Sasa sisi tushikamane na yale ambayo yalikuwa yamethibiti, ambayo yamethibiti kufanywa ndani ya mwezi huu, na miongoni ambayo yalikuwa yamethibiti kufanywa ndani ya mwezi huu kufunga ile siku ya Ashura, na panaruhusika kufunga kabla na kufunga baada. Kadhalika kwamba kufunga ndani ya mwezi huu fadhila zake zinakuwa kubwa sana. Baada ya funga Ramadhani hakuna funga ambayo ilikuwa bora baada ya Ramadhani kuliko funga itakayofungwa ndani ya mwezi huu wa Muharram. Kwa hiyo Jumatatu isikupite, Alhamis isikupite, au kama una uwezo wa kufunga siku ukafungua siku, yani ukafunga funga Nabiullahi Daud, ukafunga siku, siku iliyofuata unafungua, ukafunga siku, siku iliyofuata unafungua, ili kujikurubisha kwa Allah na ili uzipate zile fadhila ambazo zilikuwa zimezungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam za kufunga katika mwezi huu. Lakini hapajaja hadithi ambayo ilikuwa sahihi kwamba labda mtu anaruhusika kufunga 1, 2, 3, 4, 5, 6 mpaka kufika 10, 20, 30. Hapajaja hadithi hiyo. Hadithi hiyo imekuja katika mwezi wa Shaaban, lakini hapajaja katika mwezi wa Muharram, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza ala itlaqi kwamba funga itakayofungwa ndani ya mwezi wa Muharram, basi funga hiyo baada ya funga Ramadhani ni bora kuliko funga yote itakayofungwa katika miezi mingine sio kwa ya Ramadhani. Kwa hiyo tujihimizeni na tufanyeni bidii katika kuhakikisha kwamba tusipitwe na funga hizo. Baadhi ya watu washazoea kwamba wao ikifika asubuhi anakuwa na oda yake maalum kwa bibi uji, kwa bibi urojo, yani ana oda yake maalum kwamba mimi bana nitakuja kunywa urojo hapa au nitakuja kunywa uji asubuhi. Yeye ana oda yake maalum, akipita pale au kwa bibi supu au kwa babu supu, basi ana oda yake maalum yeye. Sasa inawezekana kwa pengine kashasikia hivi leo siku akapita akamwambia bana mimi kesho usiniekee. Usiniekee nini? Usiniekee oda. Kesho naanza kufunga mimi. Labda amewekea kwamba afunge siku afungue siku. Basi asubuhi akishakunina sasa, yani sasa hivi mate mate yako mdomoni hapo. Kama yatamani yani akapige supu, kama yatamani hivi apate juice, kama yatamani hivi apate soda, kama yatamani hivi apate kitu kadha. Kuna baadhi ya watu ni wa kushangaliwa sana, yani mtu asubuhi utamkuta kwamba anatafuta juice kali anakunywa, au anatafuta, yani nakusudia juice kali maana yake baridi anakunywa, au anatafuta soda anakunywa asubuhi. Sasa hii ni hatari. Juisi iweke ipoe, usinywe kitu ambacho kibaridi. Mabarafu yale yamewekwa kwa ajili ya kupozea nini? Yani kwa ajili ya kuhifadhia vitu, kwa ajili ya kuhifadhia vitu, kwa maana kama maji unaweka katika juisi yanahifadhika, kama juisi unaweka inahifadhika, lakini soda ndio haifai kabisa. Sasa basi mtu anakunywa wakati gani? Asubuhi. Mtu anakunywa Asubuhi. Sasa mtu kama huyu anakunywa soda, akesha baadaye inafikia pahala kwamba hii soda inamwathiri katika mapafu yake. Kuna watu soda kuziacha hawawezi kabisa, na zinakuwa zishawaathiri na zinapoteza nguvu za kiume. Yaani kama kuna watu wanaona kwamba kula chipsi kwa soda ya mrija, sio? Maana mambo yako mazuri bana. Vipi anakunywa, nimekula chipsi kwa soda ya mrija na mayai. Mayai yenyewe ndo hayo hayo ambayo alikuwa hayafai. Wengine wanasema sasa mtuharibia biashara yetu. Hamna. Yaani sisi tunachunga afya yani. Tunachunga nini? Afya. Yaani soda hizi hazifai. Na nini hizi mayai yale ambayo yanauzwa yale, basi kama mtu umetamani basi ikae mwaka mzima akisha ndo kula yai moja. Sijui umefahamu? Na kusudia mayai haya yanatoka sijui wapi Brazil, sijui wapi, ya kuku hao yani. Lakini mayai ya kuku wa kienyeji wewe unapata kila siku kula. Na kama umeoa tena ndo atakuwa anakusaidia zaidi yani. Walioa watakuwa shanifahamu zaidi. Kipata muda kula wewe kila siku mayai ya kuku wa kienyeji kula, kwa sababu yana faida kubwa sana katika mwili. Lakini mayai haya ambayo yanauzwa, basi kama umeyatamani kama mwaka mzima akisha kula mara moja. Akesha kama mwaka mwingine kula moja. Umeelewa? Lakini mtu anaona mimi bana mayai yani na ndo mwenyewe yani. Na mtu anaona kama maendeleo hivi. Na mmoja yeye alipelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali, kufika pale daktari anamwambia kwamba kitu fulani kitu fulani usile, usile mayai, usile nini. Yani katajua vitu kwanza, katajua vitu vingi yani. Kwamba usile hichi, usile hichi, usile hichi. Sasa daktari alipofika katika upande wa mayai akamwambia na mayai usile. Akamwambia mayai siwezi. Mayai siwezi, wewe vyote hivyo unaniambia nitaacha, lakini mayai siwezi. Yule mzee alikuwa amekwenda na mwanawe pale. Yule mwanawe akamshangaa sana babake. Lakini akaona pale asiseme kitu. Mimi daktari siwezi. Basi kama huwezi japo moja tu ule. Hapo sawa, lakini kunaambia moja kwa moja nisile, siwezi. Basi walipotoka hospitali akamuuliza baba, kwani yai umekula lini? Mbona sikuone, sikumbuki umekula yai wewe? Akamwambia mwanangu, unapokuwa mbele za watu ujikaze. Yaani kashaniharamisha vitu vyote mpaka yai basi tena. Nikaona jikaze. Simefahamu? Kwa sababu haya mayai yalivyokuwa yamechukuliwa haya, yamechukuliwa kwamba mtu akila mayai ndio nini? Ndio kwamba mambo yake mazuri. Au mtu akisema tunasijasho, mayai mengi hayo. Hawamjui je Waswahili wanasema hivi. Mayai mengi, unakula mayai mengi, yeye pia mayai. Sasa lazima mtu aichunge afya yake. Ale vitu ambavyo vilikuwa vinasiha na yeye na vitamletea manufaa. Kwa hiyo tumefika kutoa nasaha hizi kwa sababu watu wengine wanakuwa asubuhi wanakuwa kwenda kwa bibi uji, kwa bibi urojo, kwa babu supu ili kununua vitu kama hivyo. Sasa mtu unapokuwa una azma kufunga, basi vitu kama hivyo yani jitahidi kwamba ujilazimishe kwa siku ambayo unafunga uvikose. Sababu kuna watu wanakuwa ni wagumu sana kuvikosa vitu kama hivyo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula atuwafikishe katika kuendea yale ambayo ya kumtii yeye na atukubalie wakati ambapo tunapokuwa tunatekeleza hayo, na vile vile atupe taufiki ya kujiepusha na yale ambayo yalikuwa mabaya, yale ambayo yenye kumkera yeye, Allah atuweke mbali nayo. Innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi, wallahu a'lam. Kama kuna swali tuulize.